Ya kwanza ya mwanamke wa Kiafrika ni usafi.
Unajua fika ndugu yako napenda usafi kuliko chochote.
Ya, nafurahi sana navyoona unaendelea kuyaishi yale maadili ambayo ulifundishwa tangu enzi hizo.
Naachaje sasa kati mamangu amenilea vizuri, amenifundisha maadili na nijue wajibu wa mwanamke usafi.
Haya.
Karibu kakaangu. Naona leo umekuja na busara na tabasamu zuri.
Asante.
Bila shaka mambo yako yako super.
Yaani unachokizungumza ni dhahiri dhahiri kabisa. Nina amani, nina furaha na kila kitu kwangu kipo sawa. Unajua ni muda kidogo hatuonani, ni kwa sababu ya pilika pilika za maisha hapa na pale. Lakini uhalisia ni kwamba mimi kwa sasa hivi nina mke mwingine mzuri, mrembo na anayenisikiliza. Lakini kubwa zaidi ni mwanamke ambaye tunaendana kwa kila kitu. Na tulinunua nyumba sehemu tunaishi na mimi ndo baba mwenye nyumba pale. Ni mwanamke ambaye ananisikiliza sana. Kwa hiyo siku moja nitamleta hapa ili muweze kufahamiana zaidi na wifi yako.
Sawa. Kwa hiyo Menita sasa hivi yuko wapi?
Yule Menita yule alitoroka. Alitoroka, kwa hiyo na mimi nikaamua kufanya maamuzi yangu mengine.
Alitoroka au ulimfukuza mtoto wa watu?
Yani yule yani yeye nilimfukuza, ni kweli. Nilimfukuza. Alikuwa hanitii, sasa mimi ningefanyaje?
Kwa hiyo leo mpata sasa hivi anakutii, si ndio?
Sana. Ananitii, ananiheshimu, ananijali na kujali muda wangu.
Kaka, mimi nafahamu kila kitu. Ni vile kwa sababu umeniambia nisiingilie maisha yako, na mimi nakaa zangu kimya. Siku yatakayo kukuta nipo hapa ndugu yako. Mimi najua kila kitu kwamba unalelewa na mwanamke. Unafikiri sijui? Najua. Najua kila kitu.
Mimi nalelewa? Yaani mimi ni mwanaume naishi na mke wangu, unasema nalelewa? Sasa kwani kama mke wangu, mimi nachoelewa kwamba watu mkiwa wawili, na isitoshe mimi nachoelewa unapoishi na mwanamke, cha kwangu ni cha kwake na cha kwake ni cha kwangu. Kwa hiyo tunaishi kwa kusaidiana, pesa zake ni pesa zangu. Shida iko wapi hapo?
Kakaangu, hapa naongea kama ndugu yako wa damu ambaye mimi nakusikitikia sana. Kakaangu rijali, mwanaume unaambaye unajitambua, yani sijui nisemaje, umekamilika kila kitu. Hivi kweli kakaangu unashindwa kutafuta hata vibarua? Ukafanya kazi ukawa na sifa za mwanaume? Si wanawake tunajijua, wanawake tukiwa tuna pesa tuna viburi. Na hapo hakuna pesa ya bure ya mwanamke. Yaani kakaangu utakuwa mtumwa mpaka lini haya maisha? Hivi kweli unashindwa kutafuta kazi ukasimama ukalipia nyumba yako ukapanga na wewe ukawa na sifa za kiume? Ni vile umesema nisikuingilie, lakini siwezi kukaa kimya, lazima nikushauri. Zinduka kakaangu. Madhara yake yapo makubwa sana ikiwa haujui anatoa wapi hizo pesa. Kwa mfano kama anajiuza, kuna maradhi. Utampangia kama katoka kujiuza huko akuletee pesa umekaa tu ndani. Atakupelekesha unavyotaka, atakwambia labda leo lala nje kaita mwanaume. Utamkatalia akikwambia huyu mwanaume ndo analetea pesa kaka. Hayo yote umeyafikiria? Au umeangalia tu upande kwamba anakupikia, anakula, anafanyaje, umefikiria kwenye upande wa pili? Madhara yake ni makubwa kakangu. Zinduka. Shauri yako.
Yaani sijui kama unatambua unayezungumza naye ni nani. Naona kama unavuka mipaka. Hujui kama unamtukana mke wangu. Hujui kama hayo ni matusi. Yaani mimi unavyoniona na uwezo wa kufikia hatua ya kuoa mwanamke ambaye ni kahaba, mwanamke anayejiuza. Mimi ninachokielewa, yani nimeamini sasa. Nimeamini sasa wanachokisema wanadamu kwamba unapofanikiwa ndipo utamjua ndugu wa kweli ni yupi na ndugu wa uongo na unafiki ni yupi. Wewe ni ndugu wa unafiki.
Haki ya Mungu, umenichekesha kakaangu. Mimi ndo mtu pekee ambaye sichukii mafanikio yako kwa sababu tumezaliwa hawa wawili. Lakini leo hii kama hautoamini maneno yangu, ipo siku utakuja kukumbuka kaka shuka kumekucha. Mimi sikuonei wivu, lakini nataka ujitambue na ujue thamani yako kama kakaangu. Yaani ambacho kitu nitaumia nitachukia kwenye maisha yangu ni kuona wewe unakuja kutumika kama sijui kitu gani. Mimi najua wanawake walivyo, tunajijua tabia zetu.
Kakangu, mwisho wake utakuja kudharaulika tu, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Bora umrudie huyo mwanamke ambaye umemfukuza na ujauzito wako. Anzeni maisha, mtafutie mtaji wa 10,000 20,000, auze hata karanga, muombe Mwenyezi Mungu ajifungue salama, mpate mtoto wenu. Lakini huko mwisho wako utakuwa mbaya kaka, unalelewa, unadhalilika kwanza. Yaani unadhalilika kwa kifupi. Yaani mwanaume kama wewe unalelewa kaka, unaona ni sifa nzuri?
Ngoja nikwambie. Mimi ni mtu mzima, nina akili timamu na ninajielewa. Kamwe siwezi nikasikiliza ujinga wako unaozungumza hapa. Na pili, siwezi nikarudia matapishi. Yaani mwanamke ambaye tayari kwangu imeshakuwa takataka, hafai, hana adabu na heshima, eti mimi nirudiane naye tena kwenda kuishi naye wapi? Kivipi? Haiwezekani. Na kama utaona kwamba ni vyema uvunje undugu na mimi kwa sababu ya hili, sawa tu. Tena namaanisha.
Kaka, hivi uko sawa kwenye akili yako? Yaani tuvunje undugu kisa mahusiano, tena unalelewa? Ah, we kakaangu utakuwa na matatizo, sio bure. Na kama ni hivyo, huo undugu na ufe tu. Mimi siwezi kuwa na kaka ambaye hajitambui. Ufe na mimi niko tayari.
Sawa, na mimi niko tayari ufe.
Bora ufe.
Ufe.
Tusijuane kuanzia leo na utatupiwa nguo wewe. Subiri uone. Ha?
Karibu sana Bwana Kakoso. Karibu sana. Haya ndio maisha ambayo anatakiwa kuishi mwanaume. Lakini maisha kama haya tunaishi sisi wanaume ambao tunajua namna ya kutumia akili barabara. Unajua kuna tofauti kati ya kumiliki akili na kutumia akili. Sasa mimi nilitumia akili. Haikuwa rahisi kufika hapa.
Ni kweli Bwana Jesalo, na nikupongeze kwanza kwa hatua hiyo ambayo wewe binafsi inaonekana umeipiga. Japokuwa katika hali ya kawaida kwa macho ya nje tunaweza tukaona kwamba umefanikiwa sana, lakini ukweli ni kwamba kwa mtazamo wangu ni kwamba unaishi kwenye mafanikio ambayo yanakutesa sana, mafanikio ambayo yanakufanya unakosa utulivu wa nafsi. Hivi unawezaje kusema kwamba umefanikiwa kwa kuonyesha mali za mwanamke? Ninachokiamini mimi ni kwamba hata hizi nguo ulizo dress bila shaka itakuwa ni jasho la mwanamke. Wazungu wanasema fake it until you win it. Sasa utaendelea kufake mpaka lini?
Ni kweli unachokisema Kakoso. Haya maisha yananiumiza sana. Yaani naishi kwa kunyenyekea. Ni vile tu kwa sababu nalala vizuri, nakula vizuri, navaa vizuri. Basi. Lakini mwanamke ananinyanyasa sana. Yaani naishi kama niko, sijui niko kifungoni, sijui niko mahala gani. Sina namna.
Waswahili wanasema kwamba mara nyingi mtu akilikimbia baridi basi analitaka joto, na upo kwenye joto kweli linakubabua. Mimi nikushauri kitu ndugu yangu, sio kwamba umechelewa sana. Mimi nadhani unafahamu kazi ambazo unazozifanya. Mimi mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa na safari sana. Kwa nini usitoke hapa na kuja kuishi pale nyumbani kwangu, ili walau upate muda wa kujitafakari na kuweza kufanya kazi ambayo utavuja jasho kama mwanaume? Kwa sababu nachokijua mimi ni kwamba wanaume tumeumbwa kutafuta alafu mwanamke atumie. Sasa wewe umeamua kufanya vice versa, mwanamke anatafuta, wewe unatumia. Unajua tafsiri yake ni kwamba wewe umekuwa mwanamke alafu mkeo amekuwa mwanaume. Sasa hii ni fedheha kwa mtoto wa kiume kama wewe. Mimi nikupe nafasi ya kukaa na kujitafakari, alafu ukipata majibu ya hichi nilichokizungumza, chukua hatua. Muda wowote, saa yoyote, karibu pale nyumbani kwangu. Lakini sio haya maisha ambayo unaishi hapa ya kuwadanganya watu umefanikiwa kwa sababu tu unavaa, unakula vizuri, alafu nafsi haina utulivu.
Nakuelewa sana Kakoso, tena kwa asilimia zote. Na kuahidi nitatafakari kwa kina, kwa sababu hata mimi sipendi kuwa chini ya uongozi wa mwanamke, sipendi kuwa chini ya control ya mwanamke namna hii. Kwa hiyo nitajitahidi kufanyia kazi ushauri wako, na kama unasema unaondoka, Basi hii ahadi yako iwe ya kweli. Mimi nitakuja tu nikae nipambane na mimi niepukane na hii aibu.
Yaani kuhusu hilo wala hata usilete longolongo za kuwaza sana. Mimi ndio nimekupa hilo wazo. Kwa hiyo ni swala la muda wako, ukaa tafakari, ukipata majibu utanishirikisha. Hapo ndo mwanamke si ndio anafanya kila kitu. Kwa hiyo yeye kageuka mwanaume, wewe mwanamke. Tafadhali.
Sasa
Ah, niambie ndugu yangu.
vipi kaka?
Safi.
Nimekuwahi, nafikiri haina haja hata ya kwenda huko ndani.
Ah, karibu, karibu, umeshafika?
Hapa hapa panatosha kwa sababu shida yangu ni ndogo tu, japo inakaa ukubwa fulani kidogo.
Okay, sawa.
Sasa juzi tulikuwa tunazungumza pale katika mada yetu kuna kitu kimoja ulikigusia kilinigusa namna fulani hivi ndani ya akili yangu. Ulisema kwamba kuna tofauti kati ya raha na furaha. Sasa nikatafakari huyu bwana anamaanisha nini hapa? Lakini sisi ni wanaume bwana, naamini tutanitunzia siri.
Ndugu yangu, umeona hii? Sisi wanaume tunakuaga na hii. Na hii kazi yake ni kutunza siri. Kwa hiyo wewe zungumza tu ndugu yangu, mimi nakusikiliza.
Sawa. Sasa iko hivi. Mimi kuna mwanamke naishi naye. Na nimeanza kuishi naye mara baada ya kumtimua mke wangu yule wa awali kwa sababu alipata ujauzito na mimi mdogo sijawa na pesa, nikamwambia atoe, akakataa, mimi nikafukuza. Sasa baadaye ndio nikampata huyu mwanamke. Yuko vizuri, ana pesa, kila kitu. Lakini sasa changamoto ni moja. Hayuko tayari mimi niitawale ile pesa. Yaani anataka pesa hadi ya vocha yeye ndo anipatie mimi. Wakati mimi nachoelewa mwanaume ndo nguzo ndani ya nyumba, anatakiwa aende benki aniletee fedha nikae nazo mimi, mimi ndo nimpe matumizi. Hayo yote hatekelezi. Nakosa amani na furaha ndani ya nyumba ndugu yangu. Unanisaidiaje?
Ndugu yangu, kuna msemo mmoja unasema ukishindwa kukabiliana na wabakaji, basi lala ufurahie mchezo. Na niulize kwa nini? Kwa sababu wewe unachotaka kutengeneza ni tatizo juu ya tatizo. Unawezaje kukubali mwanamke akatawala akili yako, akatawala maisha yako namna hiyo? Alafu wewe ukakaa tu kabisa, yani freely unataka eti uwe una control hizo pesa? Ni ngumu kaka. Furaha huwezi kuipata kama huna pesa. Yaani wewe ukiwa huna hela, mwanamke atakuwa takataka, atakutumia kwa kipindi hicho kwa sababu labda kuna vitu unampatia pengine, na sana sana utakuta labda kitandani kuna vitu unampa mwingine hawezi kumpa, lakini siku ambayo atapata mwanaume mwingine anaweza kumpa vitu zaidi ya vile ambavyo unampa wewe, basi jua hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kurudi kule ulipotoka. Mimi nakwambia tu, usifikirie kwamba unaweza ukatawala akili ya mwanamke kwa staili hiyo kama una pesa. Ukiwa na pesa unakuwa na nguvu, unakuwa na power ya kutawala. Lakini kama una pesa, ndio maana anakutawala wewe, anakupa pesa ya vocha, anakupa nini. Kesho atakutuma naomba nifulie chupi zangu, nifulie nguo zangu zile. Kesho atakutuma naomba nipikie, naomba fanya hichi. Atafanya kwa sababu anajua huna kauli. Pesa ni kauli katika nyumba, lazima utambue hilo. Kama mwanaume, ili uwe na kauli, lazima uwe na pesa.
Sawa, sasa pamoja na hayo yote, mimi nachoamini ni kwamba mwanaume ndo nguzo ndani ya nyumba. Nikuulize swali. Hivi kama umeoa na ukakuta mwanamke tayari ana fedha, ukishamuoa ile pesa inakuwa ya kwako, ya kwake au ya kwenu?
Na ndio maana nilikwambia mwanzoni kabisa, ukishindwa kukabiliana na wabakaji, basi lala ufurahie mchezo. Kwa sababu ninachokiona wewe hapo unataka kulala ili ufurahie mchezo.
Sasa mbona unanitusi tena? Mimi nitarajia kushauriana hapa, sio matusi. Hii maana yake nini sasa? Unajua kuna muda nawaza sana. Hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Kila aina ya utafutaji unaojua wewe ambao anatakiwa pambane nayo mwanaume hapa mjini, najitahidi kwa hali na mali, lakini wapi? Kila kazi unayojua wewe nafanya, lakini wapi? Isitoshe huyu mwanamke ndo ananichanganya kabisa. Amefikia hatua sasa ananiambia kwamba hayuko tayari kuzaa na mimi. Sasa ana haja gani? Kuna haja gani ya kuwa na mwanamke ambaye hayuko tayari kuzaa? Yaani naenda mbali ujue. Naenda mbali najiuliza, oh Mungu, mimi nimemkosea nini? Nimefanya nini? Nikose mtoto, nikose kazi, nikose pesa, bado nikose amani ndani ya nyumba. Kakoso. Hivi nyote mnaishi hivi?
Jisaru, kwanza mimi nilikuwa naomba uchunge kauli zako.
Usije ukakufuru. Kwa sababu swala la mafanikio ni process. Subira inahitajika. Unajua mimi mzee wangu leo kuniambia kwamba ukimwona mtu amefanikiwa sio kwamba ni mjanja sana au anajua kutafuta. Na mtu ambaye hajafanikiwa sio kwamba ni mvivu. Unajua mambo yana muda wake. Kwa hiyo unapaswa kwanza uchunge kauli, usije ukakosea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama wewe leo unalalamika ikiwa una afya, una viungo vimekamilika na ni mzima. Vipi wale ambao ni vilema na wengine wako hospitali wamelazwa? Na wenyewe mwambie nini Mwenyezi Mungu? Kwa kwenye hilo hebu jitahidi kidogo kuchunga kauli yako. Lakini pia nikirudi kwenye hilo swala lako la swala la wewe kutokuwa na mtoto, nahisi utakuwa umejisahau. Wewe hapo ulipo ni baba na una mtoto. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwa sasa ni uweze kumtafuta Menita. Menita ana mtoto na wewe. Japokuwa inawezekana umesahau. Unajua mimi niliamua kukuacha kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ulinitamkia maneno makali sana na kuniwekea mipaka ya namna ya kuingilia maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba wewe hapo ulipo ni baba na una mtoto na Menita. Japokuwa tu hupati nafasi ya kuitwa baba, lakini mwanao yupo. Na nyie ndio aina ya baba ambao mnasababisha watoto wa mitaani kuongezeka kwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo hebu mtafute Menita.
Kakoso, mbona umeongea kitu kikubwa sana? Yaani umenipeleka mbali sana. Huyo mtu nilikuwa hata simjui kabisa katika masikio yangu wala akili yangu wala kumbukumbu zangu. Lakini pia unadhani kwamba mimi nikimpata Menita ndo naweza nikasamehewa na maisha yangu yakafunguka nikapata fedha?
Hapana, sina maana hiyo. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba wanawake mambo tofauti na sisi wanaume. Wanawake ni viumbe ambavyo vinasamehe kwa wepesi. Kama utaamua kumtafuta na kukaa naye chini ukamwomba msamaha kwa yakini, mimi naamini Menita anaweza kukuelewa. Kwa sababu inawezekana hizi shida zote unazozipitia mpaka huyo mwanamke hataki kukuzalia ni kinyongo cha Menita. Kwa hiyo jaribu kumtafuta ukae naye uzungumze naye, wala umpate mtoto amuone baba yake, wewe uweze kumuita mwanangu na yeye akuite baba.
Kama ningejua thamani ya
Karibu.
Asante sana. Hicho pekee ndio kilichopatikana mke wangu.
Usijali mume wangu, huenda kesho utapata kingi kuzidi hichi.
Amen. Ndio maana nakupenda.
Usijali kipenzi, nakupenda pia.
Sawa, mimi niko ndani.
Jesalu, vipi kuhusu ile swala tulilozungumza mimi na wewe?
Swala gani tena?
La kuhusu ujauzito mume wangu kwenda kuanza kliniki.
Iko hivi. Nimelitafakari ikiwa mimi kama msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho, lakini pia baba na muhimili wa familia hii.
Ndio.
Nimetafakari faida na hasara za sisi kuwa na mtoto kwa sasa. Nikapima, nikaona faida ni chache sana ila hasara ni nyingi sana. Na hii yote ni kutokana na hali ya uchumi tulionao kwa sasa hivi hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona njia pekee ya sisi kufanya ni kutoa hiyo mimba.
Unasemaje? Unasemaje?
Si kutoa hiyo mimba, yani utoe mimba ili tuendelee kupambana kwanza na maisha, mambo mengine baadaye mke wangu.
Umechanganyikiwa?
Hey.
Nakuuliza huko ulikotoka umechanganyikiwa au kuna mtu kakuchanganya? Unasikia unachokizungumza wewe? Eh? Mimi nitoe mimba? Aya, nitoe mimba kwa nini?
Wewe sikiliza, hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Kwa mimi ndo nina mamlaka nayo kwamba ilelewe au itolewe na si vinginevyo. Sasa kama nimekaa chini nimetafakari kwa kina, nikagundua kwamba hiyo mimba inakwenda kututeketeza kabisa kiuchumi. Kwa ni bora tusubiri wakati utakapofika, tutakapokuwa na kipato, tutazaa tu mke wangu.
Kwamba hii mimba Inazuia wewe kwenda kutafuta pesa?
Mimi ni mwanaume bora sana, tena mwenye akili timamu ninayejua kuzitumia akili zangu na fikra ipasavyo.
Mume wangu, kila kitu kinakuja na riski yake.
Wewe, maisha hayahitaji kuotea otea hayo, si kubahatisha. Maisha yanahitaji kupambana kwa hali na mali. Na sasa wewe unazungumzia habari za mtoto, sijui akizaliwa aje abadilishe maisha. Huyo ni mtoto, mimi mwenyewe mtu mzima tumekaa hapa siku zote hatujabadilisha haya maisha. Huyo kifaranga sijui mtoto ndo aje abadilishe maisha.
Labda nikwambie tu, mimi maamuzi yangu ya mwisho ni haya. Ujauzito sitoi.
Na mimi nikwambie hivi, maamuzi yangu ya mwisho, mimba utatoa kwa hiari, kwa heri ama kwa shari, kwa sababu mimba hiyo ni ya kwangu na si ya mtu mwingine.
Sasa kama unajua ni yako, kwa nini unaning'ang'ania mimi nitoe?
Nimemaliza.
Au kuna mwanamke ambaye tayari ameshakuteka akili, unaniona mimi sasa hivi si chochote, ndio maana unahitaji nitoe ujauzito? Mimi sitoi ujauzito, nimekwambia.
Utatoa.
Sitoi.
Kama mimba ni ya kwangu utatoa.
Kama ningejua thamani yako mapema, nisingecheza na hisia zako mpenzi. Sasa muda umeyoyoma, umebaki uchungu tu. Kama ningejua thamani ya upendo wako, nisingeugeuza kuwa hadithi ya maumivu makali. Lakini muda haugeuki nyuma kamwe duniani, na sasa naishi na hukumu niliyojitengenezea mwenyewe. Kifungo hiki si cha chuma wala minyororo ya chuma, ni dhamira inayoniuma kila ninapopumua hewa. Nilichokupanda ndicho ninachovuna leo hii mpenzi, moyo wangu umekuwa gereza, sina pa kukimbilia tena. Ni gereza la moyo, nimejifungia mwenyewe. Nilitupa ufunguo ulipoondoka na amani. Sauti ya machozi yako inaniita usiku kucha, nalipa deni la maumivu niliyosababisha mimi. Oh, natamani